Fahamu zawadi za fainali hii zilivyo, ni zawadi nono, na hizi zawadi zinaendana pia na malengo yetu ya ujasiriamali. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atakwenda kupata bajaji, mshindi wa pili atakwenda kupata pikipiki na mshindi wa tatu atakwenda kupata ng'ombe. Ninawasihi vikundi hivi, timu hizi zinazokwenda kupata zawadi hizi, wasiende kuleta mifarakano katika timu zao. Badala yake wahakikishe kwamba hizi zawadi zinaenda kuzalisha, na ikiwezekana baadaye waje waone faida ya hizi zawadi wanazozipata. Wakichukua bajaji ikaenda ikafanya kazi, inawaletea hesabu. Vivyo hivyo na pikipiki, na hizi hesabu watakazozipata zitawasaidia pia kuendeleza klabu zao kwa namna moja au nyingine. Lazima tuanze, hata kama ni kwa udogo, lakini tunaanza.
Zawadi zimehamasisha vilabu, lakini pamoja na hivyo ukiangalia juu ya swala la vilabu ambavyo timu zimeingia fainali, ni timu kongwe ambazo zina uwezo wa kuvuta watu. Kimfano Masuguru, nani asiyefahamu kata Masuguru na Masuguru wenyewe? Ukiangalia Lwengera Darajani ni watu ambao kwa mipano tumeona kabisa MVG wa Lwengera Darajani wameshatoka watu wa mpira wapo kule, kina Matani wote walitokea Lwengera Darajani. Kwa hiyo tunaona fainali kubwa na yenye ubora.
Kwa majina anaitwa Isa Shabani Achimwene, ni meneja wa timu ya Lwengera Darajani. Pende kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kabla ya kuendelea, nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Leo hii tusingekuwa tunaendelea kuongea masuala ya fainali hapa hali ya kuwa pasipokuwa kutia nguvu zake na kuwezesha jambo hili kufikia hapa. Cha pili, kwenye upande wa maandalizi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia sana ndugu yangu. Nikisema maandalizi ya sasa hivi timu yangu ilipofikia, hata ukiipeleka World Cup, sisi tunaendelea kuendelea na mashindano.
Lwengera.
Hiyo Lwengera Darajani unaizungumzia wewe sasa hivi. Yaani maandalizi tuliojiandaa sasa hivi, hata ikitokea bwana kule Argentina anatoka anaenda kashikia nafasi yake, sisi tunashiriki. Tumejipanga kweli kweli na tunaamini tunaenda kuonyesha mchezo ambao ulio bora. Nikuibie siri na umri wangu niliokuwepo huu, na hata nimemuuliza juzi babu yangu nikamuuliza, je, ilishawahi kutokea waziri wa michezo, waziri wenye dhamana ya michezo akaja uwanjani kuangalia? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo naamini kwa morali ya timu yangu kila mchezaji anahitaji kwenda kuwa sokoni.
Kwa majina naitwa Salehe Yahaya, ni meneja wa timu ya Masuguru FC. Ni kweli tumecheza fainali nyingi na tumeshiriki katika ligi tofauti tofauti, lakini katika fainali hii na ligi hii ni ligi kubwa sana. Hivyo wapinzani wetu wajiandae na mashabiki wetu, watu wote tunawakaribisha katika mchezo huu. Natumaini wataenda kuona mchezo bora na mchezo mzuri zaidi.
Unamtazama yule mtu?
Namtazama, ni mpinzani wangu na namwambia ajiandae.
Mbona kama anaonekana nakutamani tamani hivi?
Mwache anitamani kwa sababu hakika huko alikopita na atakachokuja kukutana nacho ni kitu kikubwa zaidi.
Hebu mpe neno moja zito.
Nakupa neno moja kwamba tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani.